Fi al-Bukhari an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitr tuhuratan lis-sa'imi min al-laghwi war-rafath wa tu'matan lil-masakin. Hii ndiyo hikma ya kuwekewa sisi zakatul fitri. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amefaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri kwa ajili ya kumsafisha mwenye kufunga na upuuzi aliyokuwa akiufanya katika mwezi wa Ramadhani, pia na maneno ya upuuzi yasiyo na faida aliyokuwa akiyasema katika mwezi wa Ramadhani. Tuhuratan lisaim min al-laghwi warrafath wa tu'matan lilmasakin, pia ni kwa ajili ya kuwapa chakula maskini wasio na uwezo siku ile ya Idi, nao wawe na uwezo wa kula chakula kizuri kama matajiri wanavyokula chakula kizuri. Hii ndiyo hikma ya Mtume SAW sallam kutufaradhishia hii zakatul fitri. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anaendelea na kusema, faman addaha qabla as-salah fahiya zakatun mafruḍa wa man addaha ba'da as-salah fahiya sadaqatun min as-sadaqat. Mwenye kuitoa zakatul fitri kabla ya sala Idi, hiyo ndiyo zaka itakayokubaliwa, na mwenye kuitoa zakatul fitri baada ya sala ya Idi, hiyo itakuwa ni sadaka katika sadaka za kawaida, haihisabiwi kwamba ni zakatul fitri. Ndugu zangu Waislamu, zakatul fitri ni chakula. Baada ya kuelezea hikma ya zakatul fitri, tuelezee nini zakatul fitri, kinachotolewa ni nini? Kinachotolewa ni chakula. Hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qal kunna nukhriju yawm al-fitri fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam sa'an min ta'am. Tulikuwa tukitoa siku ya Eid al-Fitri katika zama za Mtume sallam pishi ya chakula. Wakana ta'amuna ash-sha'ira wazabiba wal-aqita wat-tamr. Anaelezea Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma kwamba zaka hii ni chakula. Kwa hiyo ghalibu taami au ghalibu quti albalad, kama wanasema maulama, kile chakula kinachotumika sana katika mji. Ahdi sahaba ilikuwa hivi ndiyo vyakula vyao, shair na zabibu na aqit na tende, ilikuwa ndiyo vyakula vyao. Sasa hivi hatuli vyakula hivyo kwamba ni chakula cha mchana, mtu unakula tende, mtu unakula chakula cha mchana zabibu. Kwa hiyo huwezi ukatoa zabibu zakatul fitri hapa kwetu. Kwa hiyo zakatul fitri hapa kwetu taamuna arruz, ni mchele au unga, aidha unga wa sima au unga wa ngano, na mchele ndiyo chakula kinachotumika sana katika nchi zetu. Tunatoa zakatul fitri chakula hicho. Ama kiasi, miqdaru zakatil fitri sa'un, kiasi kinachotolewa cha zakatul fitri ni pishi, na pishi wanakadiria maulama ni kilo 2.5, kilo 2.5 ya mchele au kilo 2.5 ya unga. Hii ndiyo sa'un nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo zakatul fitri ni mchele au unga kilo 2.5 kwa kila mmoja. Wewe baba utoe kilo 2.5, mke kilo 2.5, watoto kila mmoja kilo 2.5, kama unaishi na wazazi kila mmoja kilo 2.5. Hii ndiyo zakatul fitri inatakiwa itolewe, na kama nilivyosema hapo nyuma, iwe ni ziada ya chakula cha usiku wa kuamkia Idi na mchana wake. Zakatul fitri inapasa kwa yule ambaye ana ziada ya chakula cha usiku wa kuamkia Idi na mchana wake, sio chakula cha ziada ya nguo. Nimeona clip moja inasambazwa, anasema yule muhadhir, anasema lazima iwe ni ziada ya nguo za watoto. Ukishanunua nguo za watoto 10,000, ziada ya hapo sasa ndio utoe zakatul fitri. Hapana, ni chakula kilichozidi ya usiku wa kuamkia Idi na mchana wake. Hakuna nguo, hakuna nguo hapo, ni chakula kinachozidi chakula cha hapo, basi ni wajibu utoe zakatul fitri. Wallahu a'lam. Waislamu, baada ya kujua kwamba zakatul fitri ni chakula na ni kilo 2.5, ina maana kwamba haitoshelezi kutoa thamani ya chakula.
Wanasema maulama, haitoshelezi kutoa thamani ya chakula. Hata ukitoa milioni 1 badala ya kilo 2.5 za mchele, ukatoa pesa milioni 1, bado hujatoa zakatul fitri, kwa sababu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema mtu anayetoa zakatul fitri pesa haikubaliki na haitamtosheleza. Qal li'annahu mukhalifun lima amara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sababu amekhalif alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir. Anayetoa pesa anamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika amri yake hiyo. Pia anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, kadhalik anayetoa pesa mukhalifu li'amali sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, anakuwa amekhalif amali ya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, kama alivyosema Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, tulikuwa tukitoa pishi ya chakula. Kwa hiyo masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim pia walikuwa wakitoa pishi ya chakula, sio pesa. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema pia kwamba zakatul fitri ni ibadatun mafrudha min jinsi muayyan, ni ibada ya lazima ya jinsi maalumu. Idhan la yujzi'u ghairu hadha, haitatosheleza isiyokuwa jinsi hii maalumu iliyowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi ya chakula. Mtume ameweka jinsi ya chakula zakatul fitri, haijuzu kutoa pesa, haijuzu kutoa nguo, haijuzu kutoa kitu chochote kisichokuwa chakula, kwa sababu ni zakatun mafrudhatun min jinsi muayyan, kutoka katika jinsi maalum.